Maafisa wa polisi wa Kenya na kutoka mataifa mengine nchini Haiti wanaendelea kupiga jeki mipango ya kurejesha utulivu ili kudhibiti hali ya utovu wa usalama inayosababishwa na magenge. Kufikia sasa, maafisa wa polisi wamekomboa mji wa Atlas kutoka mikononi mwa magenge, kama anavyotuarifu Anastasia Mukabi.
Kuwasili kwa kikosi cha tatu cha maafisa wa polisi 200 wa Kenya nchini Haiti kushirikiana na wenzao waliotangulia wameendelea kuweka doria kurejesha utulivu katika nchi hiyo inayohangaishwa na magenge ya wahalifu.
Tunakuja kwako ukaweze kusimama na sisi, ukaweze kutuongoza kazi ya leo kuanzia saa hizi hadi jioni.
Maafisa hao huanza siku kwa maombi kabla ya kuanza kushika doria wakiwa na silaha zao. Kando na maafisa wa ardhini, kunao wanaoshika doria angani. Baadhi ya viongozi wa kikosi hicho wameelezea kuwa mwaka huu wamekomboa eneo la Thomasin kutoka mikononi mwa magenge hayo.
We receive a message very early in the morning that there is a group of gangs who has invaded Thomasin area, and we made efforts and joined hands with the PNH police, and we came with a team whereby we surely engage the gangs, managed to repulse them, we engaged them, so we pushed them down and they went away, whereby we overpowered them.
Maafisa hao wamewasifu wakazi wa Haiti kwani wanashirikiana na polisi kuimarisha usalama na amani nchini humo.
The members of the public in this country, they are very good. They interact with us each and every day, and they give us information concerning the movements of each and every gang around.
Utovu wa usalama ulianza kushuhudiwa Haiti baada ya kuuliwa kwa Rais Jovenel Moise mwaka wa 2021. Kiongozi huyo aliuawa na watu wasiojulikana ambao baadaye walikisiwa kuwa magenge ya wahalifu. Tangu wakati huo, Haiti imekuwa na matukio ya utovu wa usalama, kudorora kwa uchumi, ukiukaji wa haki za kibinadamu na ongezeko la visa vya mashambulio ya magenge ya wahalifu. Anastasia Mkabi, TV47.